Na simanzi imegubika wakazi wa mtaa wa Kamukunji B huko Nakuru baada ya bwana mmoja mwenye umri wa miaka 55 kupatikana ameuawa kisha kuzikwa ndani ya nyumba yake. Jared Songoro anashukiwa kuuawa na Edwin Ombui, jamaa wa miaka 25 aliyekuwa akipokea mafunzo ya unzi kutoka kwake. Baada ya kutekeleza kitendo hicho, alitoweka na kufunga chumba cha malazi alikomzika. Naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Herman Shambi amesema tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha tukio hilo.
Kwanza tulikuwa tumeona hakuna kitu, lakini mama akatuambia hapana, mimi nimekujaga hapa na hii kitanda sijawahi kuona ikiwa juu hivi. Sasa mama akaendelea akafukua akafukua, na kabidi wakati alifukua kabisa, tulirudi tukaona ai, hapa iko na shida. Ndio nikaamua sasa, nikamwambia kama mahali imefika sasa, sasa niite chief naye akuja tusaidie kuendelea mbele.
Huyo kijana alipotoka Kisii Jumatatu kukuja hapa, huyo kijana akasema ati mzee huko mashambani kumepatikana tena matanga, kwa hivyo mzee amerudi wapi? Singoli amerudi mashambani. Kumbe alikudanganyana, alikuwa anadanganyana. Sasa bibi na yeye kukuja na yeye anatuambia mzee amemkosa wiki mzima.
Chini ya kitanda nikaona mchanga, nikawaita tena rudi, nikatoa mattress hapa nikarusha, nikaanza sasa kuvuruta hiyo vitu, nikatoa kitanda. Kuangalia chini nikapata vitu imefunikwa hapa mingi na kitanda mwisho ya hii mguu wa juu nikapata iko juu, nikasema hii kitanda iko hivi.
Lakini vile nimesema uchunguzi umeanza, sitaki kupreempt vile utaenda, lakini najua mwisho wa kwisha mwenye alifanya kitendo hiki atapatikana.
Kwingineko.